Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe namna ya kuishinda hofu, kifo cha ghafla, maumivu ya ghafla, kukosa tumaini, kuogopa maadui, lakini pia kuishi maisha ambayo hayana furaha. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta hatuna furaha, hatuna amani, hatuna ulinzi na tunaishi kwa wasiwasi na mashaka. Lakini maandiko yanasemaje? Ukiweza kuyajua maandiko leo utafanikiwa sana. Ukisoma kitabu cha Mithali 3:21 mpaka 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba mwanangu, yasiondoke haya machoni pako, shika hekima kamili na busara, bali yatakuwa uzima kwa nafsi yako na neema shingoni mwako. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautajikwaa. Ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu ufikapo, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Watu wengi hapa duniani huwa tunaogopa, tunahisi oh, adui ametokea hapa, itakuwaje? Mungu anakuambia usiogope hofu ya ghafla. Mungu anakuambia usiishi kwa kuogopa waharibifu. Mungu anakuambia wewe shika hekima na busara yake, nenda kwenye njia aliyoichagua yeye, mtumainie yeye, wala usiogope jambo lolote. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tumekata tamaa, tumechoka, tunaogopa, tuna hofu kwa sababu ya njia zetu muda mwingine hazieleweki. Lakini kama unatenda mema, usiogope. Adui hana nguvu, hana nafasi, hana uwezo wa kukudhuru, kwa sababu yeye Mungu atakunasua kwenye kila mipango ya adui. Watu wengi hapa duniani tunajikuta tunataka tuenende kwa akili zetu wenyewe na hekima zetu wenyewe, lakini tukifanya hivyo, ina maana tutajikuta tunapoteza tumaini na nguvu ya Mungu na ulinzi wa Mungu, na mwisho wa mwisho tutapata changamoto kwenye maisha. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzingatie hayo ili yakusaidie maisha yako yawe salama. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.